Tulizaliwa kwenye familia ya watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Tuko wengi. Dada yangu wa kwanza anaitwa Roisi, wa pili anaitwa Paulo, anaitwa Asteria, anaitwa Faustine, anaitwa Kezia, anaitwa Janeti, anaitwa Makoye, nikafuata mimi. Baada ya mimi wanafuata mapacha wawili, Kurwa na Doto, anafuata Mere, anafuata Samson. Watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Tumezaliwa kijijini. Mimi sikuwahi kuvaa viatu tangu nilipoanza darasa la kwanza mpaka la saba, kwa sababu hata mkuu wa shule hakuwa na viatu. Kutokuwa na viatu haikuwa issue, kwa sababu hata mkuu wa shule mwenyewe hana viatu. Nimesoma kwa tabu sana. Wakati nasoma kuanzia form 1 mpaka form 4 nilikuwa naishi msikitini. Nilikuwa naishi msikitini na mkia msikitini. Kwa hiyo mimi nafahamu mila sana ya msikitini. Nafahamu pale Nyakato sokoni kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Rashidi Madina au Mzee Tinde. Kwa hiyo nimesoma form 1 mpaka form 4 naishi msikitini, nasomeshwa na Waislamu. Lakini nasomeshwa kwa maana napata chakula, lakini nakwenda kumwaga zege kwanza. Unakwenda kumwaga zege alafu unakwenda shule. Namwaga zege unapata ada ya shule. Na ada ya shule kwa mwaka ilikuwa shilingi 2500. Sina uwezo kabisa. Kwa nini nakwambia haya? Nakwambia haya ili unione kwamba nina sifa ya kukwambia jambo. Baadaye Mungu akanisaidia, nimesoma, nimemaliza chuo, nimeenda nje ya nchi, nimezunguka dunia hii. Dunia yote ina nchi 193 zinazotambulikana na Umoja wa Mataifa, ziko 193. Mimi nimesafiri, nimefundisha, nimefanya kazi nchi 153. Kwa hiyo nimeenda sana. Nimejifunza lugha ya Kijapani, mimi naongea Kijapani na nimeandika vitabu vitano vya Kijapani. Kimojawapo ya vitabu kinaitwa Vifungo vya Fikra. Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Mungu amenisaidia kwa neema ya Mwenyezi Mungu, nimeenda huyo mpaka mwenyewe nimesimama. Namiliki ndege mbili binafsi, helikopta mbili binafsi. Moja iko Dar es Salaam hapo airport, nyingine iko Botswana. Nakwambia hivyo ili upate picha. Aliyekuwa anakwenda shule bila viatu na amelelewa msikitini, amelipiwa ada ya shule na Waislamu, anawezaje kukama up leo mpaka akamiliki ndege za kwake? Nakwambia maneno hayo ili moyoni mwako ujisikie na wewe unaweza. Hii ndio lengo la kukwambia hayo. Mimi sio mtu wa kujisifu kwa sababu Mwenyezi Mungu anachukia kiburi. Nakwambia hayo ili ujisikie kwamba unaweza. Kwanza mimi nimezaliwa kijijini. Shule niliyokuwa nasoma, shule ya msingi, ina vyumba vya madarasa vitatu, lakini na darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo ukiingia darasani, mstari huu hapa wa katikati darasa la kwanza, mstari wa huku darasa la kwanza, hapa darasa la pili, hapa darasa la tatu. Kwa hiyo kwenye chumba kimoja hako madarasa matatu. Nakumbuka mwalimu akiingia, tunasimama upande huu, shikamo mwalimu, tunajua ni mwalimu wa hesabu wa upande huu. Baada ya muda anaingia mwingine, shikamo mwalimu, ni mwalimu wa maarifa ya nyumbani, kipande cha katikati. Anawezaje mtu aliyesoma kwenye mazingira duni kama hayo akatoka mpaka akawa daktari wa falsafa? Nakwambia hayo ili ujue kwamba hata wewe inawezekana. Ndio lengo langu, inawezekana. Sasa kwenye mambo yote niliyojifunza mimi, mafanikio hayana mwanaume wala mwanamke, hayana aliyesoma au hajasoma. Kufikiri kwamba mafanikio yanatokana na elimu, umekosea. Elimu haikuhakikishii mafanikio, elimu inapendekeza mafanikio. Wazungu wanasema academic breakthrough is important and necessary but does not guarantee success. Upenyo wa kielimu ni wa muhimu na ni wa lazima, lakini haukuhakikishii mafanikio. Ungekuwa kuwa na elimu kubwa ni mafanikio, maprofesa wote wangekuwa matajiri, madokta wote wangekuwa matajiri, Lakini kuna madokta, kuna maprofesa hawana hata bajaji. Hii ina maana kwamba mafanikio hayaji kwa sababu ya elimu ulionayo. Mafanikio yanakuja kwa sababu ya nyota uliopewa na Mungu na kipawa uliopewa na Mungu. Sasa hatua ya kwanza ya mafanikio ni kubadili mtazamo. Kubadili mtazamo. Hebu sema kubadili mtazamo. Wazungu wanasema change of mind and attitude. Mtazamo ni nini? Namba moja, mtazamo ni hukumu zako binafsi juu ya jambo. Your personal judgment over matters. Hukumu zako binafsi juu ya jambo. Mtazamo ni hukumu zako binafsi juu ya jambo. Your judgment over matters. Namba mbili, mtazamo ni namna unavyoyaangalia mambo na kuyaita majina yake husika. Mtazamo ni namna unavyoyaangalia mambo na kuyapa majina yake husika. An attitude is how you look at matters, classify them, group them and give their proper names. Unavyoyaangalia mambo na kuyapa majina yake. Unapoangalia unasema hiki ni nini? Jambo la tatu, mtazamo ni mawazo yako binafsi kuelekea jambo. It is your personal opinion over matters. Narudia tena, kwanza nimesema mtazamo namba moja, nimesema ni nini? Badili mtazamo. Ukitaka kufanikiwa, badili mtazamo. Lakini mtazamo nimesema namba moja, namba mbili, namba tatu. Ndiyo maana ya mtazamo. Sasa kama utasahau mambo yote, kumbuka jambo hili. Namba tatu tumefika. Sasa namba tatu. Namba moja tusome kwa pamoja. Namba moja, mtazamo ni nini? Your personal judgment. Ukiangalia hivyo na hukumu, amenidharau. Huyo kanidharau kabisa. Yaani huyo amenidharau hivi, hukumu zako. Unaangalia jambo alafu na hukumu. Namba mbili, mtazamo ni nini? Unavyoyaangalia mambo na kuyapa majina yake. Unaangalia unasema mwizi. Unaangalia unasema huyu mtu mwema. Unaangalia unasema kibaka. Namna unavyoyaangalia mambo na kuyapa majina yake. Wazungu wanasema how you classify matters, group them, classify them and give their proper names. Hii ina maana ukiyapa majina mabaya unaumia. Namba tatu, mawazo yako, your personal opinion over matters. Hiyo ndiyo maana ya mtazamo. Sasa nisikilize vizuri sasa kidogo, nipige hatua kidogo, kwa sababu nataka ni dakika chache sana, kama dakika 20 tu, mimi nitakuacha. Nataka jambo ulikumbuke. Niangalie mimi. Uwe makini na unachofikiri, ipo siku utakisema. Uwe makini na unachokisema, ipo siku utakifanya. Uwe makini na unachokifanya, kitageuka kuwa utamaduni. Uwe makini na utamaduni, kwa sababu utakuwa tabia, na tabia ya mtu ndiyo mwisho wake. Nirudie tena. Uwe makini na unachokifikiri, ipo siku utakisema. Uwe makini na unachokisema, ipo siku utakifanya. Uwe makini na unachokifanya, kitageuka kuwa utamaduni. Uwe makini na utamaduni, utakuwa tabia, na mwisho wa mtu unategemea tabia yake. Niongee kwa Kiingereza. Be careful on what you think, because becomes your action. Be careful with your action, because becomes your habit. Be careful with your habit, becomes your character, and your character is your destiny. Unachowaza Ipo siku utakifanya, ipo siku. Niona msikia mtu anasema nilikuwa namwaza sana, wacha leo nimwambie. Nilikuwa namwaza sana, wacha leo nimwambie. Choka bwana. Uwe makini na unachokiwaza, ipo siku utakifanya. Unachokiwaza ipo siku utakisema. Kwa hiyo unaanza kwa kuwaza, baadaye unachokiwaza unakisema, baadaye unachokisema sema sana utakifanya, unachokifanya fanya sana kinakuwa ndio utamaduni wako, na utamaduni unageuka kuwa ndio tabia yako, na tabia ya mtu ndio mwisho wa mtu. Nionyeshe tabia yako, nitakwambia maisha yako yatakuwaje baadaye. Sijatumia alkubuli yoyote wala sijasoma kitabu chochote, nikiona tu tabia yako nitakwambia tu wewe miaka 40 hutamaliza. Kwa nini? Tabia yako. Kwa hiyo sasa, kumbe tumegundua unachokiwaza utakisema, unachokisema baadaye utakifanya, unachokifanya mara kwa mara kinakuwa utamaduni, utamaduni unakuwa tabia, na tabia ya mtu ndiyo inaamua mwisho wake. Ukisahau mambo yote, basi kumbuka hilo tu, nitakuwa nimefanikiwa. Sasa hebu tuanze. Hatua ya kwanza ni kufanya nini? Kufikiri. Hebu sema kufikiri. Ukifikiri sana, unafikiri sana, unafikiri sana, unafikiri tu maisha hapa duniani hayafai, heri kufa. Unafikiri lakini tu maisha hapa duniani hakuna, ukisoma hamna kitu, ukifanya biashara hamna kitu, yani hamna kitu. Unafikiri, baadaye utakuja kusema mwenyewe sasa, ah, bwana heri kufa tu, heri kufa, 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 heri kufa. Unakuwa unaongea heri kufa, heri kufa, kitakachofuata. Kwa hiyo tunaanza kuona kufikiri jambo, kusema sema hilo jambo, baadaye utalifanya, baadaye litakuwa ni utamaduni, baadaye itakuwa tabia, na tabia yako ndiyo inaamua mwisho wako. Kwa hiyo tunajifunza, kumbe mwisho wa mtu unaanzia kwenye anachofanya nini, anachofikiri. So your destiny begin on your attitude. Na ndiyo maana ukiwa unafikiri usiku kucha, taolewa kweli, taolewa kweli, taolewa kweli, mimi nilivyo hivi, taolewa kweli, unafikiria. Ukijiangalia kwenye kioo utazungumza mwenyewe, ah, mimi hakuna wa kunioa aisee, aisee, hakuna wa kunioa aisee, au mimi nitaweza kweli, mimi nitaweza kweli, mimi nitaweza kweli. Kwa hiyo unaposema sasa badili nia na mtazamo, anza kubadili kuanzia kwenye namna ya kufikiri. Tuanze kwa pamoja ndugu zangu, anachowaza mtu, uwe mwangalifu unachowaza, ipo siku utakifanya. Uwe mwangalifu unachowaza, ipo siku utakisema. Unachokisema mara kwa mara, ipo siku utakifanya. Unachokifanya mara kwa mara kitageuka kuwa habit au utamaduni. Hili unisikilize tu. Dunia Tanzania ina matajiri kadha wa kadha wenye pesa. Unajua Tanzania tuko watu milioni 60. Lakini kuna matajiri na kuna wakati na kuna wakati na kuna wakati. Sikiliza vizuri. Nani ambaye hapa anahitaji apate pesa? Ambaye anahitaji pesa? Mimi nahitaji. Nani ambaye anahitaji pesa? Yaani unahitaji pesa za kusaidia kwenye maisha yako. Too much money. Sawa sawa. Kwenye philosophy tunasema kama huna elimu, huna Mungu na huna pesa, jinyonge. Yaani Mungu huna, huendi msikitini wala huendi kanisani, kwa sababu kuna nguvu ya pesa, Kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya elimu na kuna nguvu ya umaarufu. Nguvu ziko hizo duniani. Power of money, power of academics, nguvu ya elimu, nguvu ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini pia kuna nguvu ya umaarufu, influence. Kama huna mojawapo hizo, jiue. Huna kitu unachosubiri. Umenisikia nilichosema? Nguvu ya Mungu maana yake wewe unamcha Mungu, uko karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana nguvu ya kuwafanikisha. Ndiyo maana tunasema Mungu akipenda. Sio wenye nguvu washindao katika michezo, wala sio wenye akili wapatao mali, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo cha kwanza, nguvu za Mungu. Unamcha Mungu, unaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni nguvu ya Mungu. Lakini pia pesa ni nguvu nayo ambayo inajitegemea, uwe na mojawapo kati ya hizi. Elimu pia ni nguvu. Nielewa, umaarufu pia influence. Kwa mfano Diamond hajasoma ila ana nguvu. Alikiba hajasoma ila ana nguvu. Nini? Influence. Sasa uwe na kimojawapo kati ya hivi, ama nguvu ya Mungu, ama nguvu ya elimu, ama nguvu ya pesa, ama nguvu ya umaarufu, kitakunyanyua kimojawapo. Kama huna vyote umeisha. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ili uone umuhimu wa kumcha Mungu. Sasa nirudie tena, sasa nimejaza hicho kipande, nirudie tena. Hii jambo naomba unisikilize sasa kwa makini kabisa kwamba Tanzania ina watu milioni 60. Kuna matajiri, kuna wakati, kuna na wengine na wengine na wengine. Na kuna wengine matajiri kuliko wengine. Sasa tukiamua kuwanyang'anya pesa watu wote, yaani watu wote kuanzia Muhammad Dewji, wote tukawanyang'anya pesa watu wote, kila mtu akatoa mifuko yake, una nini? Sina kitu. Alafu Watanzania wote tukazigawana zile pesa kwa kulingana, tukanyang'anywa wote, hakuna mtu aliye na pesa hata kidogo. Kasimu hana kitu mfukoni mwake na mimi sina kitu, na wote zikawekwa hapa. Alafu tukaambiwa Watanzania tugawanywe kiwango sawa. Tukagawanywa kiwango sawa Tanzania wote. Baada ya mwaka mmoja, waliokuwa matajiri wanakuwa matajiri tena, na waliokuwa maskini wanakuwa maskini tena. Si kama umenielewa? Wewe umenielewa wewe? Tukagawanywa pesa zote za Tanzania, labda tukigawanywa wote, kila mtu anaweza kupata 300,000 wa Tanzania wote, kila mtu hana. Baada ya mwaka mmoja, wale waliokuwa matajiri wanakuwa matajiri tena, na wale waliokuwa maskini wanakuwa maskini tena. Kwa nini? Kinachomfanya mtu awe tajiri ni namna yake ya kufikiri ilishabadilika. Namna yako ya kufikiri kama haijabadilika, hata kama ungepewa bilioni 100 hauwezi kutoboa. Kwa sababu badiliko la maisha ya mtu linaanzia kwenye namna ya kufikiri. When your attitude and mindset changes, the whole of your life changes. When your attitude and mindset cannot change, no matter what you give you, you cannot change. Hauwezi kubadilika. Kwa hiyo maisha yanaanzia kwenye namna ya kufikiri. Uwe mwangalifu na unachofikiri, ipo siku utakisema. Uwe mwangalifu na unachokisema, ipo siku utakifanya. Uwe mwangalifu na unachokifanya mara kwa mara, kitageuka kuwa mila na desturi. Uwe mwangalifu, mila na desturi inakuwa ni tabia, na tabia ya mtu ndio mwisho wa mtu. Sasa nani amenielewa kidogo? Unawaza nini sasa hivi? Sasa hivi unawaza nini? Unawaza nini? Sasa hivi hapa ulipo unawaza nini? Maskini, tuko kwenye kambi. Jamani, hawa nao watufanyisha mazoezi, nachoka kweli. Unaona tunavyoumia maskini. Kama huwazi positive, Unawaza hivi, niko hapa kwa ajili ya training, nikitoka hapa nitakuwa nimeiva. Niko hapa kwa sababu ya jambo fulani, nikitoka hapa. Kwenye namna ya kuwaza, kila unayekutana naye ni dili. Kila unayekutana naye dili gani utajua mwenyewe. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni dili. Muulize dili gani, utajua mwenyewe kabisa. Niamini mimi. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kufanikiwa ni kubadili namna ya kufikiri. Umenielewa eh? Badili namna ya nini? Badili namna ya nini? Ya kufikiri. Namna ya pili ya kufanikiwa, namna ya pili, hatua ya pili. Namna ya kufanikiwa, hatua ya pili. Uwe makini hapo sasa. Usishindane na mtu bila ya sababu. Usishindane na mtu bila ya sababu. Usishindane na mtu bila ya sababu. Mungu huwa anainua watu kupitia watu. Hebu sema, Mungu huinua watu kupitia watu. Rudia tena. Mimi niamini. Mungu anainua watu kupitia watu. Tukisoma dua tunamwomba Mwenyezi Mungu. Tukasoma wote hapa, tusome Fatiha. Tukaanza bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukasoma wote. Mungu akitaka kukushika mkono atamgusa Askofu Gwajima. Bwana, unafanya shughuli gani bwana? Mimi bwana nataka kufanya shughuli hapa. Chukua hii milioni 7 ikusaidie. Ni Mungu amemsaidia huyu mtu, lakini kupitia mimi. Mungu huwa hawezi kushusha dola kutoka mbinguni. Mungu anainua watu, Mungu anainua watu kupitia watu. Niamini mimi. Unapoomba kwa Kristo, sio unafunga na kuomba, unamlilia Mungu, unasoma dua, unasomewa dua na mashehe maarufu. Kitakachofanyika ni kwamba unakwenda kwenye usaili, kuna mtu anasema bwana, huyu binti mpeni kazi huyu. Ni Mwenyezi Mungu amemgusa mtu ili uinuliwe kupitia mtu. Mtu amekupa tenda. Mtu amekupa tenda. Sasa kama umegombana na watu wote, Mwenyezi Mungu anakosa wa kumtumia nani ili akuinue wewe? Umenielewa? Kama umegombana na watu wote, Mwenyezi Mungu anakosa wa kumtumia nani ili akuinue wewe? Unanielewa? Kwa hiyo usishindane na mtu bila ya sababu. Wale watu unaofikiri hawana maana kwenye maisha, utakuja kugundua ndio wana maana zaidi. Wale watu ambao unafikiri hawana maana, wana maana zaidi. Nikupe kisa. Siwezi kukisema kwa uwazi, lakini nikupe kisa. Siku moja mimi nilikuwa nakwenda pale White Sands, miaka kama 6 imepita. Nikapita nikakuta jamaa anapiga brush viatu. Wale jamaa wanapiga brush. Wana polish viatu. Nikaenda pale namwambia nataka kuvua, akasema ah bwana mimi sikuwa mbunge. Anasema bwana wacha tu nikupolish ukiwa umevaa hivyo hivyo. Akaanza kupolish polish polish. Kuna mwingine amekaa pembeni pale. Aliyekaa pembeni hana hata viatu. Amevaa baragashia yake. Akaniambia wewe nakufahamu bwana, unaitwa Gwajima eh. Bwana mimi nataka kukupa dili bwana. Sasa mimi nawaza mtu hata hana viatu, yuko kiajabu ajabu, dili yenyewe ataipata wapi? Lakini mimi kwa sababu nimetokea kwenye umaskini, nimejifunza kumsikiliza kila mtu, nikamvuta pembeni. Kaniambia bwana, nina dili. Dili gani?
Kuna mke wa kiongozi mkubwa, aliwahi kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, mke wake sasa. Ndio maana nasema siwezi kusema. Ana nyumba anauza, lakini anadaiwa mahali, anataka aiuze kwa bei ya kutupa, anataka tu hela yake. Nikamwambia, yani wewe kwa ulivyo hivi una hata viatu. Ilikuwa asubuhi asubuhi saa 3, anatongotongo jamaa, midomo yake huku inatoka vitu vyeupe vyeupe huku, yani wa ajabu. Unafahamiana mke aliyekuwa mke wa kiongozi, anasema njoo nikuvute nikupeleke, kumridhisha tu. Nikasema basi nipeleke. Basi akaingia kwenye gari, pita kushoto, pita, tukapita kushoto, pita, hey, pita, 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 kwenda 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 kwenda, hey. Tunaingia kwenye nyumba moja kubwa, jamaa akagonga na hana viatu. Wakamchungulia, wakamfungulia. Tukaenda kukutana na yule mama. Anamwambia mama, mama, kweli ni mke wa kiongozi mkubwa, aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa wa nchi. Anambia mama, nimekuletea huyu hapa. Nikamwona huyu ananifahamu. Akaniambia askofu, nina shida fulani fulani, kuna jengo mahala fulani, ghorofa 6. Mimi yani nimeishiwa kabisa pesa, yani ana jambo la haraka, nataka tu kiasi fulani. Kiasi cha pesa alichotaja yani huwezi kuelewa, na ana hati, nakupa na hati sasa hivi hii hapa. Yani ni kama thamani ya kulijenga ile jengo ni kama mara 30 zaidi. Na hati anayo. Mimi nikapiga kona kwenda kuchukua hela. Nikanunua jengo hapo mjini ghorofa 6 kwa pesa ambayo nikikwambia utachanganyikiwa. Nikapewa hati. Alafu namwangalia yule jamaa. Alafu yule jamaa ananiuliza unaniachaje? Yule jamaa. Yule jamaa hana viatu. Mimi nikamwambia basi twende. Nikamwambia nataka shilingi ngapi? Anasema nipe angalau milioni 2. 2 tu. Nikampa, nataka mwenyewe. Mpaka leo jengo lipo, lakini nilipata kwa kutokumdharau huyu ambaye hana kitu. Kuna watu wanavyoonekana hawana maana, ila ndani yao wamebeba chenye maana kwa maisha yako. Mimi niamini. Mimi niamini. Usishindane na mtu bila ya sababu. Yule mtu naye mwangalie unamdharau kwa anavyoonekana, labda hana nguo nzuri au hajasoma au hana chochote, anaweza kuwa ndio amebeba muujiza wako. Usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote, kwa sababu Mungu huinua watu kupitia watu. Kumbuka hiyo. Shindana na mtu panapolazimika tu. Shindana na kama hapalazimiki, achana nayo. Na ndio maana unaweza kugundua mimi ni mbunge wa Kawe. Wakati wa mchakato wa Chama cha Mapinduzi zimebaki siku 12. Siku ngapi? Za mchakato wa CCM. Mimi ndio naibuka hapo sasa. Watu walishaanza miaka miwili iliyopita, zimebaki siku 12. Mimi ndio naenda kutia nia Chama cha Mapinduzi. Yeye jamani, yeye nataka kutia nia. Wananiambia zimebaki siku 12, nisema enimo. Na kwenda kwa wajumbe wote walishaingizwa ndani ya magari, wakafungiwa na madirisha ndani, wakawashiwa na air condition, wakawashiwa na muziki, hawezi kunisikiliza. Lakini nimo. Nikasema mimi nitapambana. Pambana pale, mtu wa kwanza apata 101, mtu wa pili 89, mimi 79. Tofauti kati ya mtu wa kwanza na wa pili ni kidogo kidogo kidogo. Lakini Magufuli kasema nileteni Gwajima. Ni Mungu lakini kupitia nani? Magufuli. Mimi nimeomba lakini Mungu. Ina maana mimi ni mbunge kwa sababu Mungu alimtumia mtu. Na wewe kuna Mungu anataka kumtumia mtu mahali kwa ajili yako. Shida yako wewe umegombana na wote.
Umeelewa shida yako sasa? Huyu unamdai deni, huyu umemtukana, huyu mpaka unapofika wakati mtu anatafakari hivi, nani sasa? Nani? Jina lako haliji. Umenielewa eh? Nimeingia kule kwenye bunge, mimi nikaamua wacha nigombee kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Kama unataka kugombea vitu usigombee hiyo. Hiyo ni ngumu kuliko unavyofikiria. Nimegombea na tunatakiwa Tanzania bara watu 20 tu. Wabunge tuko kama 380 hivi. Wamegombea wabunge 200 na sehemu. Mawaziri wamegombea wote isipokuwa mawaziri 8. Jumla waliogombea ni watu 5,000 na ushehe. Mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na wote wana misuli kama nina nini maokoto. Kila mtu anayo maokoto ya kutosha. Umenielewa eh? Sasa mimi nagombea mle. Zilipofika siku mbili zimebaki, nikasema la haula, nitakuwa nilikosea kugombea hapa. Rafiki yangu sana Mheshimiwa Nape, nafikiri na alikuwa Mheshimiwa Nape nafikiri na Mwigulu na Januari. Wakawa wananitania, askofu, kesho uchaguzi. Tukishindwa sisi magazeti hayataandika. Ukishindwa wewe, gazeti la kwanza Gwajima apigwa kipigo cha mbwa koko. Unaelewa eh? Lakini mimi nilikuwa nimepata bahati. Rais Magufuli alipofariki kukawa na umbwe pale katikati pale. Na nielewe kuwa na umbwe pale katikati pale, watu wanasema hey, Magufuli, Magufuli, Magufuli. Mimi nikasema Magufuli alishakufa, sasa hivi tuna Mama Samia. Magufuli mtu akifa amekufa. Umenielewa eh? Hata kama alikuwa mjomba, akifa imetoka. Usicheke, ndio nakwambia mimi, mtu akifa hata kama ukimng'ang'ania hakusaidii, hakupi maji, hakupi uji, hakupi tisheti wala hakupi wigi, ndio imetoka. Tunampenda kisi imetoka, sasa tuna Mama Samia. Mimi nikasema nitafanya mikutano nchi nzima. Tanzania ina halmashauri 183. Mimi nikatembea halmashauri 162, nikafanya mikutano kwenye wilaya na majimbo 244. Kila mahali nataka kumsemea Mama Samia. Lakini nikifika wilaya hii namsemea Mama Samia, kumbe viongozi wa chama wanakuwa wamekuja hapo. Katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, mwenezi, wanafurahi kwa sababu nimewasemea. Nilipokuja kugombea uneki, kumbe kwenye halmashauri hizo hizo nilizopita, wale ndio wapiga kura wa kumchagua mneki wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Gwajima umo, ulifika kwenye kata yetu, ulifika kwenye wilaya yetu, nikazilamba kura za kutosha. Kwa hiyo Mungu ameniinua kupitia watu. Pamoja kwamba nimeomba, Mungu saidie, Mungu lazima apite. Kama umegomba, ningekuwa nimepita kila mahali nimewatukana. Nikawatukana, nikawatukana, afu nikaanza bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Napigwa vizuri na kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako libariki. Napigwa tu hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekosa mtu wa kumtumia. Mungu apate mtu wa kumtumia kwa ajili ya maisha yako. Mimi nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Niko peke yangu Dar es Salaam. Tuko wabunge 10, niko peke yangu. Kati ya wabunge waliopata, alipata Mheshimiwa Makamba, Mwigulu Nchemba, alipata Mheshimiwa Bashe, nilipata mimi, alipata watu kadhaa kama 12 hivi, alipata Bashungwa. Wenzangu wote waliopata ni mawaziri katika serikali ya Tanzania. Mimi peke yangu nilikuwa mbunge peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitaka kukuinua anatumia watu. Ishi vizuri na watu ili Mungu akitaka kukuinua asikose wa kumtumia. Muujiza uko ndani ya watu. Mmenielewa jamani?
Hatua ya tatu ambayo ni ya mwisho. Ya kwanza, unakumbuka nimesema, ya kwanza nimesema nini? Badili nia na mtazamo. Ya pili nimesema nini? Sishindane na mtu bila ya sababu, kwa sababu Mungu anainua watu kupitia watu. Umenisikia? Umenisikia? Mimi nakupa vitu ambavyo mimi vimenisaidia, vitakusaidia. Cha mwisho nitasema tu vitatu afu nitakuacha. Mimi sitaki kukuchosha kwa sababu naongea mimi maisha. Mwisho wa siku, wewe si mwanachama wa CCM? Nani hahitaji kujenga nyumba hapa? Unahitaji kujenga nyumba. Nani hahitaji kuwa na gari? Unahitaji kuwa na gari. Unahitaji kuwa na mke, unahitaji kuwa na watoto. Pamoja na kwamba tumekutania Chama cha Mapinduzi, lakini unahitaji kuwa na maisha mazuri. Na maisha mazuri hayako kwenye elimu, ingawa elimu ni ya muhimu na ya lazima. Maisha mazuri yako namba moja, kubadili namna ya kufikiri. Hapo nawaza hivi Askofu Gwajima amekuja hapa. Mimi ni hata ningemwambia huyu jamaa sasa hivi, mimi niko tayari niambie jambo lolote unalotaka nikufanyie. Huyu jamaa nikimwambia hivi, atakachoropoka mtashangaa. Sema nunulie viatu. Kabisa, mimi nakwambia kabisa. Kwa hiyo badilisha namna ya kufikiri. Ehe, uwe mwangalifu na unachofikiri kwa sababu utakisema. Uwe mwangalifu na unachokisema, ipo siku utakifanya. Uwe mwangalifu na unachokifanya, kitageuka kuwa utamaduni. Uwe mwangalifu na utamaduni, unakuwa tabia, na tabia ya mtu ndiyo mwisho wa mtu. Nionyeshe tabia yako, nitakwambia mwisho wako. Nikiona tu mlevi mlevi, mzinzi mzinzi, huyu ukimwi hata ukosa. Unaona eh? Kiona yule mwongo mwongo, msaliti saliti, unajua huyu mwisho wako utakuwa hivi. Kwa hiyo tabia ya mtu ndio inaamua nini mwisho wake. Utajiri hauko kwenye elimu. Narudia tena. Narudia kusema elimu ni ya muhimu na ni ya lazima, ili nisiwavunje moyo wanaosoma. Ila mali na utajiri hauko kwenye elimu. Mkisoma darasani, mimi nimesoma sayansi, yule mkali kabisa darasani, mwenye akili wa kwanza na wa pili, huwa wanaishia kuwa walimu. Mwalimu, dokta. Dokta atatoa wapi hela? Ataibia wagonjwa. Lakini unakuta darasani kuna kamtu kalikuwa ka tisa darasani, mtu wa mwisho kutoka mwishoni kule. Akili ya kufaulu darasani ni tofauti na akili ya pesa. Umenisikia dogo? Akili ya kupata pesa haifanani na akili ya kufaulu masomo. Mtu anatajika kwa sababu ana nyota na kipaji. Mimi nilisoma na jamaa mmoja anaitwa Mwita. Mwita alikuwa mjinga kuliko watu wote niliowahi kuwaona. Ila baba yake ni tajiri, sisi ni maskini. Mwita akija shuleni Olevo anaendesha gari. Lakini Mwita mjinga. Yaani yule mjinga. Ila mjinga tu kimasomo. Darasani Mwita ananiambia, bwana Gwajima bwana, mimi naandika afu tunabadilishana, nipa la kwake na yeye anamwandikia afu ananilipia ada ya shule. Mwita. Tukiwa vijana tukapotezana miaka mingi, mimi nimekwenda Japani, nimerudi. Siku moja pale Kempinski, niko pale na wageni, anaingia jamaa mmoja ana Waarabu wengi. Wakati Mheshimiwa Rais Kikwete mwanzoni akiwa madarakani. Ananiambia, Gwajima vipi? Nikamwambia we nani? Akasema mimi Mwita bwana. Nikasema Mwita yupi? Akasema, akanivuta pembeni, we Mwita ulikuwa unanifanyia mtihani nakupa hela bwana. Nikamwambia Mwita vipi? Anacheka anasema Gwajima, unajua nyie mlikuwa na akili, mimi nilikuwa nawaza biashara.
Ninaleta kipindi kile mafuta walikuwa wanaleta mtu mmoja mmoja, haikuwa kama sasa hivi. Nina meli zangu naleta mafuta kutoka Kuwait. Nina hela, akanipiga milioni 10 hapo Mwita hapo. Mwita we. Mwita. Nikakumbuka akili ya darasani ni tofauti na akili ya nini? Ya pesa, ya maisha. Na usije na ndio maana kuna watu wanajinyonga. Kwa nini? Ana certificate. Kwanza amemaliza darasa la 7, anasema yani mimi nikimaliza form 4 tu mtaona. Anasoma form 4, anaona mbona hamna kitu. Anategemea nitasoma VETA. Anapiga VETA, piga VETA. Akimaliza mbona hamna kitu? Anahamia kwenye madigrii, digrii ya kwanza, digrii ya pili. Anafikia kuwa dokta, mbona hamna hela? Hela haiji kwenye kusoma. Akili ya darasani ni tofauti na akili ya maisha. Akili ya maisha inakuwa kwenye kuishi vizuri na watu. Kwa sababu huyu sijui anaweza kuwa nani baadaye. Unayepambana naye leo anaweza kuwa ndio daraja la kuvuka kuelekea kwenye utele wako kesho. Umenielewa eh? Sishindane na mtu bila ya sababu. Hebu rudia tena, usishindane na mtu. Sisi ni vijana wenye future kubwa. La mwisho, alafu na kuacha. Hayo matatu ukiyashika utafanikiwa. Siku nitakapopata muda na wewe ukikutana na mimi niulize kwenye kubadili namna ya kufikiri, sasa niwe nafikiria nini? Wazungu wanasema be a positive thinker, yani wewe unafikiria kufanikiwa. Naweza, naweza, taweza, taweza. Yaani kwenye maneno yako, ipo siku nitafanikiwa, ipo siku, ipo siku mimi nitafanikiwa, ipo siku, ipo siku mimi nitafanikiwa, ipo siku, ipo siku. Fikra zako na uamini hivyo. Jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho ambalo kijana anaweza kufanikiwa hasa kwenye taifa lake ni network. Sasa Kiswahili wanahitaji network, mtandao. Jiungamanishe na wenye nguvu. Jiungamanishe na wenye nguvu. Rudia tena, jiungamanishe. Yaani uwe na marafiki wenye nguvu. Nirudie tena. Yaani kwenye maisha yako jiungamanishe na marafiki wenye nguvu. Ukimwona huyu yuko vizuri, connect na yeye. Kuna mwingine connection zake za wachovu wote. Wewe una connect na wachovu wote, shehe wangu. Tafuta yani connect, kwa sababu maisha ni connection. Hebu sema maisha connection. Unamjua nani ili aje akusaidie nini, umpigie wakati gani? Connection. Usijiungamanishe connection. Hiyo ya tatu andika tuwe connection ili kuwe rahisi. Kila mtu anajua connection. Kuna vimtu hapa vina connection. Mheshimiwa, usiwe na wasiwasi, nimpigie fulani, kalishapiga simu. Ukiona simu, ukiangalia simu inaita mtu mkubwa hujawahi kuona. Kenyewe kana connection, hakana elimu lakini kana nini? Kuna vitu viko huku chini vimtu kanaweza kupiga simu mahali kadogo kakuharibia kila kitu, lakini kako hapa hapa. Wewe uko hapo unasema mimi mneki, mimi na nani, mimi ka mtu kadogo kapiga simu hii tu, kesho sio mneki. Unashangaa nini? Kadogo kalikuwa pembeni kanasinzia, lakini kanasinzia kumbe kana nini? Kana connection. Muulize mwenzako, wewe una connection? Hapana, ana disconnection. Connection. Askofu Gwajima ni connection yangu. Dedi ni connection yangu. Ni connection yangu. Una connection. Connection Connection ndio zinaamua, sio pesa. Hebu mwambie wenzako, muulize una connection? Muulize kwenye simu yake ana simu za watu wangapi? Za vijana, ana simu za vijijini tu. Kibaigwa, Mwanalumango. Ukiangalia simu yake, dada wa Mwanalumango, kaka wa bodaboda. Kila unapokutana na kiongozi, ukifanikiwa kuwa na namba yake ya simu itunze. Nimerudia, umenisikia? Kila ukikutana na kiongozi yoyote, chukua namba ya simu itunze. Ipo siku itakusaidia. Na kutengeneza connection, unamtumia hiyo message. Mimi naitwa Muhammad Aljabil, kijana wako wa kata ya Wazo, na kusalimia mkuu. Bas, unaisha, usiombe hela siku ya kwanza. Ukiomba hela siku ya kwanza atajua ni jujale huyu. Usiombe hela. Tutakuja siku moja tukipata nafasi tujifunze namna ya kutengeneza nini? Connection. Ukipata namba ya kiongozi ichukue, usiwaze namba ya waziri mkuu mimi niichukue ya nini? Sije kufungwa. Namba ya fulani chukua. Siku moja tu kwenye WhatsApp unamtupia, mimi ni kijana wako, unataja jina lako, labda Jamila Abdalla kutoka kata ya Bunju, mimi ni mwanamasa, mkuu wangu nakusalimia, asante sana. Ile message kuna siku atakujibu. Viongozi wanatumiwa message na watu wengi alafu hawajibu. Kuna siku ambayo kiongozi hana kazi, anaanza kupitia sasa message, anapitia zile za kumuudhi, ana block. Ana block, block, block. Anaona huyu mtu ameandika maneno, anakutumia fulani. Umeshapata connection. Umenisikia eh? Usidharau business card. Ukikutana na kiongozi, kiongozi contact zako, naomba unisaidie contact zako. Hata kama sio, hata ukiipata kwa mtu, jaribu. Mama nakusalimia, sisi wapiganaji wako tuko huku mtaani, ni jembe lako, unatuma. Kumbe siku moja kweli umepatia, kumbe ni namba yenyewe. Siku moja, kijana wangu wa wapi huyu? Unapata simu kubwa. Network. Umenielewa ndugu zangu? Nini? Net connection. Muhimu mno. Sasa namna ya kutengeneza connection hivyo, jifunze mambo fulani, usizoee kusema maneno mabaya juu ya watu. Maneno yanayokwenda huwa yanarudi. What goes around comes around. Nikufundishe siri, ongea vizuri kuhusu wote. Huyu jamaa yukoje? Wewe mwambie jamaa huyu ni mzuri, yuko safi, yuko hivi na hivi na hivi. Jamaa huyu vipi? Jamaa yuko safi, yuko hivi, yuko mzuri na hivi na hivi. Jifunze kwa sababu kinachoharibu connection ni maneno. Kuna vimtu hapa vyenyewe kazi yako ni kufanya disconnection. Kanakuja kanakuuliza, hivi Gwajima unamwonaje kule Kawe? Wewe unaanza huyo jamaa bwana na marede yake, huyo jamaa bwana, afu kanaenda kanamwambia bwana, unaona jamaa anavyokusemea eh? Disconnection zinaharibika. Ndiyo maana ya usishindane na mtu bila ya sababu. Connection. Ukipata connection, connection inaanzia kama nilivyosema, pata connection na mtu, tuma message, mimi naitwa fulani, kijana wako fulani, na kusalimia. Siombe hela. Na usiseme tuna kongamano mahali, Msalimie. Utakaa baada ya muda kidogo tena, ni kijana wako fulani atakusalimia. Utashangaa. Kwa kadiri unavyo, siasa ni vita. Siasa ni nini? Mwenye connection nyingi kwenye siasa ndiye anaweza kushinda vita. Umenielewa eh?